Bao Al Hilal Omdurman. Ilipigwa pasi nzuri sana kwa Abdirazik Omar Abdirauf Taha, ikamkuta Samura Ansumana, akatumia mguu wa kushoto ule kwenda kushindilia na kusukuma msumari katika nyavu za Gor Mahia. Al Hilal Omdurman wana level scoreboard. Samura Ansumana anaambia haya, endeleeni na kicheni pati chenu cha kusaga na kukoboa. Unatabariza tena mpira ule kibida uzuri sana kwa kukamata mpira ule mlinda mlango wa Al Hilal Omdurman. Dakika 3 zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Dakika 3 zimeongezwa. Wanangu wa Gor Mahia mnatoboa kweli hapa. Anatabariza ule mpira kwa uzuri sana kwa haya. Mari ipo katikati dimba, Mohamed Abdurrahman Yusuf weka mpira kwa uzuri sana kwake Osman Diop. Anatabariza mashariki mwa uwanja kwa Steve Ebuela. Anazisha kwanza tena kwa Ahmed Salem. Anabamba tisa mpira ule unakwenda moja kwa moja nje. Na mwamuzi anasema urufaiko unapaswa kuwa ni Gor Mahia. Frank anakwenda mpira Frank Odhiambo. Anakamata tamaliza mpira kwa uzuri sana kwake Daniel Sakari, bila Sakari, Sakari Daniel. Daniel Sakari anaingiza cross nzuri sana kwa anapoteza sasa Ernest Ruzoro 6 6 bila 6 na bila 6 6 6 6. Anajaribu kuitamaliza kwanza Abdirazik Omar Taha mtafuta tena kwa Samura. Anatoka na kucheza ule mpira Frank Odhiambo. Anakama tamaliza mpira kwa uzuri sana kwa bado Mari Mbamba. Mpira unakuwa mrefu unakwenda nje. Na unakwenda mpira kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ni Ernest Ruzoro 6. Anautambaliza mpira kwa uzuri sana kwake Bibi Diara katikati dimba. Haya. Anaambiwa twende kama Radini Mamudu kwake Salim Adams. Anapoteza mari, mwamuzi anasema chezeni mpira sasa. David Okoto anaondoka na mpira Gor Mahia. Yanafanyika madhambi na mwamuzi anasema moja kwa moja. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Anajaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. 1 2 3 sasa. Mohamed Siraji. Siraji anakwenda mpira Mohamed anakwenda mpira Mohamed Siraji. Anajaribu kuitamaliza kwanza. Anazunguka anaangalia cheze na nane. Weka tena mpira kwa uzuri sana kwa wao, anatani vizuri sana, jaribu kuitamaliza mpira kwake David Daniel Sakari. Sakari bila Sakari, Sakari agiza cross moja ndefu kwa rusha mpira katika hatari, jaribu kukata. Ameukata vibaya na kwa rekodi anaipata Gor Mahia. Wanapata kona Gor Mahia. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Katika zile dakika 3 za nyongeza, 2 zimekwisha ondoka, zimesalia sekunde za kusaga na kukoboa. Anaambiwa chonga kona hiyo, amepewa kadi manjano kama Radini Mamudu kwa kucheza mchezo ambao si wa kiungwana. Sikiliza kona, ingizwa kona moja refu tena kwa kona kwa tosi mpira ule bado mali na mamba anagoka kwa tosi tena kwa uzuri sana kwa Sakari, lakini mwamuzi anasema hapana, madhambi yamefanyika na pigwa follow moja kwa moja kuelekea katika lango la alichokitafsiri mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la wanetu wa Gor Mahia Kogalo. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Hii ni nusu fainali CECAFA Kagame Cup 2026. Anakwenda kupiga mpira ule mlinda mlango Sofia Faridi. Anaambiwazisha mpira wa Sofia Faridi. Mwamuzi anasema naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa Kigali Pele hapa Rwanda. CECAFA Kagame Cup nusu fainali. Al Hilal Omdurman 1, Gor Mahia 1. Goli la Gor Mahia alijifunga Steve Ebuela na goli la Al Hilal limefungwa na Samura Ansumana na kuzifanya timu zote mbili kutoka 1-1 ndani ya dakika 45 za kwanza. Timu zote mbili sasa zinaelekea vyumbani kwa ajili ya kwenda kupata maelekezo na mawaidha kutoka kwa mabenchi ya ufundi, waje kuongeza kitu gani ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Half time, Gor Mahia kutoka Kenya 1, Al Hilal Omdurman kutoka Sudani 1. Hii ni nusu fainali CECAFA Kagame Cup. Mimi ni Tadei Cosmas, tukutane kipindi cha pili.